Madaktari wa Cuba kama vile umesema, mimi hapo awali nilikuwa nafikiria ni madaktari wa Cuba katika lugha ya Kiswahili. Madaktari wa Cuba wamewasili katika kaunti ya Trans Nzoia tayari kuanza kutekeleza majukumu yao.
Collins, kabla hujaendelea, unajua nataka nikufahamishe kidogo.
Itakumbuka kwamba
Wenyewe wa Spanish, manake wa Cuba wanazungumza Kispaniola, huwa wanaita hiyo nchi Cuba, lakini ukija kwenye matamshi ya Kiingereza na ya Kiswahili ndio tunasema Cuba, lakini yote ni sawa.
asante babu kwa marekebisho hayo. Wacha niendelee kushikilia na udhia huo huo wa madaktari wa Cuba. Wamewasili katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuanza kutekeleza majukumu yao. Itakumbuka kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia inahitaji madaktari zaidi katika sekta ya afya, kwani wengi wa wagonjwa katika kaunti ya Trans Nzoia walikuwa wanalazimika kusafiri hadi mjini Eldoret ili kupata matibabu ya utaalamu. Madaktari hawa wako katika kaunti ya Trans Nzoia si kwa kuwapunguzia kazi wale madaktari ambao tayari wapo hapa, bali pia kutoa matibabu ya utaalamu. Itakumbuka kwamba kuna baadhi ya madaktari ambao wamepelekwa katika kaunti ya Pokot Magharibi ambayo pia ni kaunti jirani na kaunti ya Trans Nzoia, na pia kuna baadhi ya madaktari kutoka Cuba ambao wamepelekwa katika kaunti ya Bungoma ambayo pia ni kaunti jirani. Nimeweza kuongea na yule waziri ambaye anasimamia masuala ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia. Amesema kwamba madaktari hawa wamepelekwa katika kaunti hizo ili kuhakikisha kwamba kama watakosea utaalamu fulani wa ugonjwa fulani, pia madaktari kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wataweza kuletwa katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha wakazi wa hapa wanapata matibabu. Singependa kuongea masuala mengi, ningependa kuongea naye waziri wa masuala ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia, Bi Christine Tanguli, atuambie je, madaktari hao wako na utaalamu upi na watakuwa wakiishi wapi wakiendelea kutekeleza majukumu yao.
Mimi ni Bi Christine Tanguli. I'm the CEC Health Trans Nzoia County. I'm here with our, tuko hapa na madaktari wetu wa Cuba ambao mmoja anaitwa Santana, Dr. Santana na Dr. Helen. Dr. Santana yeye atakuwa kwenye theater mara mingi kwa sababu yeye ni surgeon. Yeye ni anesthesiologist ambaye anasaidia surgeons katika hiyo hali ya kupeana dawa ya kufanya upasuaji. Alafu daktari na huyo daktari wa anesthesiologist tuko hatuna mmoja hata Trans Nzoia County. Tuko yeye ndio atakuwa wa kwanza, na kule ambaye alikuwa hapa alitoka hapa miaka 4 iliyopita akaenda katika Kenyatta National Hospital. Yule daktari wa pili ambaye ni Helen, yeye naye atakuwa yeye ni family doctor, yeye ni physician, na tuko tuna mmoja hapa Trans Nzoia County kwa sababu yeye amekuja kusaidiana na mwenzake ili waweze kufanya hiyo kazi. Na tunashukuru sana kwa sababu serikali imetupatia madaktari hawa, watakuwa katika level 4 hospital yetu ya Trans Nzoia County ambayo ndio County Referral Hospital Trans Nzoia ambayo ilikuwa kitambo inaitwa Kitale District Hospital. Hapo ndipo penye watakuwa wanafanyia kazi, lakini kando na hiyo pia watakuwa wanahusika na kaunti zingine. Kaunti kama ya Bungoma, wakati kaunti ya Bungoma inahitaji sana anesthesiologist, dada yetu Santana ataenda kule. Tutakuwa tunashirikiana pia na kaunti ya Pokot ambao wamepata yule ambaye anaitwa orthopedic surgeon. Tunajua kwamba sasa tuko na mabodaboda, ajali za bodaboda mingi sana. Kwa hivyo sisi Trans Nzoia wakati tutakuwa tunahitaji mmoja, tutakuwa labda mara moja kwa wiki tutakuwa tunaambia Pokot wanatusaidia. Alafu Bungoma walipata ambaye anaitwa urologist. Huyo labda sana sana atakuwa anafanya huko Bungoma, lakini pia naye atakuwa anatusaidia katika hayo matibabu. Kwa hivyo
Ebu tuambie waziri, wacha nikukate kidogo. Je, kuwasili kwa madaktari hawa itasaidiaje kaunti ya Trans Nzoia? Je, maafisa wa matibabu watakuwa kutosha?
kweli kabisa nasema kwamba sio kwamba wamekuja kuweka kwamba hiyo nambari iweze kwenda juu, bali kuna ile taaluma ambayo wamesomea ambayo kama Santana tunaona kwamba yeye amekuja kama akiwa peke yake na yeye ndio mwenye atakuwa hapa Trans Nzoia peke yake. Kwa hiyo miaka 2 tutakuwa tunamtumia yeye sana sana. Lakini madaktari wengine wako, madaktari wengine wa Trans Nzoia wapo, lakini sasa hao wamekuja na utaalamu tofauti kidogo, ambao labda yule ambaye alikuwa wa mwisho hapa Trans Nzoia ametoka hapa miaka 4 iliyopita, ambaye sasa ndiye alikuwa anesthesiologist. Kwa hivyo yeye amekuja kama kufunika hilo pengo kwa muda kabla labda county haijapata wao. Daktari Helen naye atakuwa na mwenzake tena ambaye pia ni mmoja. Kwa hivyo unaona kwamba anakuja kuboost number na pia anakuja kufanya hata matibabu yawe rahisi, kwa sababu watakuwa stationed pale Kitale District Hospital na watatusaidia sana.
Babu, labda ningependa kuongea na wao watuelezee Vile wamefika katika kaunti ya Trans Nzoia wanahisi vipi? You are in Trans Nzoia County. How do you feel working here in Trans Nzoia County?
I feeling okay. I coming here for working. I waiting for working. Our joy is working together to the Kenyan doctor.
Okay, umeweza kumsikia anasema anafurahishwa sana kufanya kazi katika kaunti ya Trans Nzoia. Itakumbuka kwamba sekta ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya sekta ambayo inahitaji maafisa wa kutosha ili kuondolea dhiki wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuweza wasiweze kuhangaika kupata matibabu, kwani ni moja sekta ya afya ni mojawapo ya ajenda kuu ya serikali ya kaunti. Babu, kabla sijarejea kwako, nilikuwa na swali moja tu kwa waziri ambaye anahusika na masuala ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia, atuelezee kuna hospitali ya rufaa ya kaunti ya Trans Nzoia ambaye hadi kufikia sasa serikali ya kaunti imetumia milioni 800 ili kuweza kujenga hospitali hiyo. Je, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wataanza kutumia lini hospitali hiyo?
Hospitali hii ni hospitali ya kipekee katika sehemu hii ya Rift, kando na ile ya Uasin Gishu. Na kwa hivyo tunaona kwamba hii hospitali ya Trans Nzoia inaenda kuwa hospitali ambayo itatumikia watu wa Pokot, itatumikia watu wa Bungoma, itatumikia watu wa Trans Nzoia na itatumikia watu wa Suam ambao katika boda yetu ya Kenya na Uganda. Kwa hivyo hii hospitali tunatarajia kwamba vile budget imepitishwa na ikapitishwa pesa kiasi ambayo haitatusaidia tumalize kila kitu. Yule ambaye ni governor wa Trans Nzoia amesema kwamba ile penye hiyo pesa itatusaidia tufike, tutaweza kuanzisha zile services ambazo zitawezekana. Kwa mfano, tunaona kwamba mochari yetu imeisha. Tunaona kwamba kuna pale ambapo watakuwa wanaweka madawa imeisha. Tunaona kwamba kuna sehemu ambazo saizi labda tutachukua kama miezi mingine 2-3 hivi, kufikia mwezi wa 11 hivi, kuna sehemu ambazo zitaanza kufanya kazi vizuri sana, kwa sababu ile ambapo pamefika, kama kuna zile sehemu kama penye wameweka oxygen pipes zimeendelea kuweka katika zile rooms, kama vitanda vitawekwa na vifaa vidogo, watu wataanza kutumikia hivi vitu. Mwaka huu hautaisha kama hiyo hospitali haijafika nafasi ya watu kuanza kutumikia, watu watakuwa wameanza kutumikia.
Babu, swali hilo niliweza kuuliza kwa sababu hospitali ya rufaa ya kaunti ya Trans Nzoia imeweza kuwa na utata katika kipindi cha siku za hivi majuzi. Kutoka kwangu mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, sina la ziada. Mimi ni Collins Shitiabai.